Zao, lakini biashara zao hazikuweza kufaulu kwa sababu mchanga huu unatapika biashara, unatapika mambo yale mazuri, kuna mmea magugu na mambo mabaya. Lakini kwa ajili ya upako wa Bwana ninatangaza kuanzia wakati huu mambo inabadilika, biashara zitanawiri mahali hapa. Oh my God, watoto wataishi tena, hakuna mauti tena itafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Maroho iliyo na kiu ya kufyonza damu ya wanadamu na iamurisha ikakunywa damu ya Yesu kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote iliyoinuliwa kwenye milima na vilima kwa ajili ya kulaani mji, ya kwamba mji usiwe na nguvu za Bwana, ya kwamba mji usionekane ukiwa una fadhila, ukiwa Bwana uko na mafanikio. Ninatangaza madhabahu hiyo inakuja chini leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila laana ya mji, ninavunja kila negative word lilinenwa. I break every demonic foundations that were raised before our fathers, every ancient foundations. We break you right now in the name of the Lord. We come against every devil, every demon in the name of the Lord. And by the release of this anointing, I break every foundation in the name of God the Father, in the name of God the Son, and in the name of God the Holy Spirit, in Jesus' mighty name. Amen and amen. I declare it is done in Jesus' name. I declare it is done in Jesus' name.
Amen.
Hakuna suicide tena katika mji wa Kahawa.
Amen.
Hakuna ajali tena katika mji wa Kahawa.
Jesus.
Hakuna nafasi ya watu kunywa dawa na kujinyonga katika manyumba zao.
Amen.
Hiyo madhabahu imefika mwisho wake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana OCS, tunafanya kazi yako kuwa rahisi leo. Tunafanya kazi yako kuwa rahisi leo. Kila roho zote zinazo influence vijana kuingia katika crime na madawa za kulevya, najua kwamba Mungu ataingia juu ya maisha yao. Kazi yako itakuwa rahisi kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu akupatie maisha marefu in the name of Jesus. Thank you, man of God.
We give you glory, Lord, as we Oh, you
Amen.